Asante sana, Your Excellency. Mimi naitwa Anthony Ikonya Mwaniki ama Maitho Mavururi. Your Excellency, yangu ni machache sana. Your Excellency, tumeona mambo mengi sana na hii chama. Na leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. I want to be up close and candid with you because we must sort out issues. Hii chama imekuwa na aggression, external aggression from all over. The other day, you sponsored Kanini Kega and Sabina to Houses of Parliament. The next thing here, they are auctioning chama kwa Kasongo. Tukasikia tena tunatukanwa right, left and center by other people from other parties, and especially ile chama imelaaniwa ya UDA. Those are our enemies. Wamekuwa wakitutusi, wamekuwa wakibishana na wewe, wamekuwa waki all that aggression that is coming from outside. Your Excellency, lazima tuambiane ukweli. Hatuwezi tukanwa nje, hatuwezi kuwa na aggression nje na tuko na aggression kwa chama hapa ndani. We have members of Jubilee Party seated here, lakini hawa watu kwa roho zao ni brokers, wanatafuta mahali wataenda kuuza chama. Na lazima tuambiane ukweli because they are seated here. Tutapeleka Jubilee to the next level and we want to get all those seats na chama ya Jubilee. But the only way we can do it, the only way we can take this party to the next level is to clean this house. So Your Excellency, because you are here, Your Excellency Matiang'i, because you are here, we must clean this party. Kuna wakora wamekaa hapa na wanataka kwenda kuauction hii chama. Kwa soko ile kitu inauza sana ni ile kitu inaitwa Jubilee. So let us not let those auctioneers waende wakauze hii chama. Ya pili, Your Excellency, tulikuwa na mkutano ilikuwa na hapa Mombasa. And we saw one man called Hassan Omar Hassan. And I want to talk to Hassan Omar Hassan. Kwanza wewe ni kibaraka wa Ruto. Na tunajua hivyo. When Ruto rose up, he never castigated what you said, meaning he ratified what you said. Meaning he holds the same position. Na tukuambia Hassan Omar Hassan, sisi we have no apologies of being Kikuyus. We have no apologies of coming from the mountain. Hassan Omar Hassan, we have no apologies because we work hard as a community. We have no apologies to anyone. Na huyu Uhuru Muigai Kenyatta si mtu wa kuwa mnatusi. Sasa itakuwa ni bare knuckle, mundu kwa mundu. Sasa hii story ati mkiamuka Uhuru, mkienda kulala Uhuru, bibi akikunyima Uhuru, nyinyi tutadeal na nyinyi, my friends. Hatuwezi kubali. Na kuna watu wengine hapa, kuna watu wengine nao wameamka from the mountain. Sasa ndio wameanza kuprotect Uhuru. Nasikia kina Kawanjiku ati Uhuru asiguzwe, sijui nani Uhuru asiguzwe. Mlikuwa wapi? Nyinyi ndio mlianza matusi. Nyinyi ndio mtusi sana. Kawanjiku, you among wale watu wametusi Uhuru sana. Wacha mdomo sababu ati uchaguzi umekaribia, sasa ndio nakuja kutuambia sijui Uhuru asitukanwe. Wacha niwaambie, sasa Uhuru ni wetu sisi, tunadeal na hao watu mundu kwa humundu. Kwa hivyo mtu anaitwa Kingi, mtu anaitwa Hassan Omar Hassan, mjue nyinyi tuko macho na tunaona nyinyi. Ya mwisho niseme na Kikuyu. Ya mwisho niseme na Kikuyu. Hassan Omar Hassan, Uhuru ti kĩhĩĩ gĩaku. We mũndũrũme na we na kaku, thiĩ ũciare kĩhĩĩ ũrumage. Ũthiĩ ũciare kĩhĩĩ ũrumage. No he ũndũ ũmwe ndĩronire. Ngai ndanjĩ kũhe indo igĩrĩ. Mũndũ ũcio ahetwo thutha mũnene ta wa mũtumia akaimwo hakiri. Ndũkĩgai tutadeal na wewe. Ni hayo tu, asanti. Na Mungu.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.